Kati ekiri wano e Kasubi, Kyagulanyi akutte wansi ne waggulu. Kyagulanyi, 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 Kyagulanyi.
Na mtazamaji wangu popote pale ulipo, natumai mzima na buheri wa afya kwa mara nyingine. Karibu tena katika YouTube channel yetu. Mtazamaji wangu, tumeshuhudia zoezi la uchaguzi mkuu wa mwaka 2026 huko plus 256 ikiwa ni taifa la Uganda. Ila kuna video ambayo inazidi kuonyesha hali ilivyo hivi sasa katika taifa la Uganda. Hii hapa imeweza kuchangiwa na jinsi ambavyo kura zilivyokuwa zikihesabiwa moja kwa moja. Kura zinahesabiwa kwa wingi zikipendekeza na kubaini mshindi kuwa Bobi Wine, ila ni tofauti kabisa na kile ambacho kinazidi kuonyeshwa katika media ambazo Rais Yoweri Kaguta Museveni ameweza kuomba ama kuzipa idhini ya kupeperusha matokeo ya urais, ambapo media hizo zinazidi kubaini na kuonyesha Museveni akiongoza katika kinyang'anyiro hicho, tofauti kabisa na kile ambacho kinazidi kushuhudiwa huko ground na wananchi wa Uganda. Ila mtazamaji wangu, ni vyema kwanza kabisa, iwapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, uweze kuchukua sekunde moja kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa, usikose kulike na kushare video hii. Na mtazamaji wangu, kama ulivyoweza kutizama kipande hicho cha video, hali hiyo ndiyo hali inayozidi kushuhudiwa katika Jamhuri ya Uganda ama katika taifa la Uganda. Ila haya yote yameweza kusababishwa kutokana na kile kilichokuwa kikionekana kipindi na wakati wapiga kura walipokuwa wakipiga kura.
Kati ekiri wano e Kasubi, Kyagulanyi akutte wansi ne waggulu. Kyagulanyi, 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 Kyagulanyi.
Tumeshuhudia hata kwa kipande hicho cha video tulichoweza kukitanguliza katika video hii, wapiga kura walikuwa wakipiga kura kwa idadi kubwa kwake Bobi Wine. Mbona matokeo yanayozidi kutangazwa yanatofautiana na kile ambacho wananchi wameweza kukiona? Na ndipo ambapo inazidi kusababisha na kubaini kwamba huenda kwa njia moja ama nyingine udanganyifu katika nafasi ya urais, jinsi ambavyo matokeo yanavyozidi kuendelea kutangazwa hivi sasa kwa njia moja ama nyingine, Wananchi wa Uganda wengi wameweza kukataa na kutoamua kulikubali kamwe. Mtazamaji wangu, hii hapa inazidi kuashiria jinsi gani ambavyo watu wa Uganda kwa njia moja ama nyingine wote walikuwa na nia moja, hasa kwa zoezi la uchaguzi wa mwaka 2026, ila kwa kile ambacho wameweza kukishuhudia ni tofauti na kile walichokuwa kikitarajia. Mtazamaji wangu, hii ina maana ya kwamba wananchi wa Uganda wanafahamu ya kwamba kwa mara nyingine matamshi aliyoweza kuyazungumza Rais Jenerali Kaguta Museveni yataweza kufanikishwa na jambo hili litaweza kuwalazimu Mheshimiwa Bobi Wine pamoja na baadhi ya wananchi wa Uganda na viongozi wengine ama timu yake Bobi Wine kuendelea kulazimika kusalia chini ya shinikizo la Rais Kaguta Yoweri Museveni, jambo ambalo wananchi wengi wa Uganda waliweza kutamani uongozi huo uweze kufikia kikomo mwaka 2026, ila kutokana na kile kinachozidi kushuhudiwa hivi sasa na hata kusababisha maelfu ya wananchi wa Uganda kutokea hadharani kama walivyoweza kushuhudia, ni kwa ajili ya kuomba mabadiliko yafanyike kabla ya kutangazwa rasmi ama kikamilifu kwa mara nyingine. Rais Jenerali Kaguta Yoweri Museveni ataendelea kusalia madarakani kwa mara nyingine. Mtazamaji wangu, hii hapa inazidi kuweka taswira jinsi gani ambavyo Bobi Wine na timu yake wameweza kushinda kwa mioyo ya Waganda wengi. Wananchi wengi wa Uganda wameweza kutokea kumkubali kabisa Bobi Wine pamoja na timu yake, ila kutokana na uongozi ulioko madarakani unaozidi kuongozwa hasa katika ngazi za juu, sote tunafahamu kwamba Rais Jenerali Kaguta Museveni ameweza kushikilia taifa hilo, na pia tumeshuhudia wananchi wa Uganda wakiwa wakirushiwa vitoa machozi pamoja magari ya kurusha maji ya kuwasha yapo barabarani kwa ajili ya kujumuika ama kunradhi, kwa ajili ya kutawanya wale wanaozidi kujumuika kusimama naye Bobi Wine. Hii hapa ni kwa sababu mtoto wake Kaguta Museveni ambaye ni Jenerali Museveni, mtoto wake Jenerali Muhoozi ameweza kuchukua nafasi ya usukani katika kitengo cha kijeshi, na ndipo ambapo hivi sasa hali inayozidi kushuhudiwa katika nchi ya Uganda ni ving'ora za vya maafisa wa polisi kila kona. Amri hii imetolewa na mtoto wake Rais Museveni, na ndipo ambapo kiongozi kama Bobi Wine na timu yake hivi sasa wanazidi kujitokeza na kudai ya kwamba kweli wameweza kushinda katika nafasi hiyo ya urais katika zoezi la mwaka 2026. Ila mtazamaji wangu, kile kinachozidi kufuatia, Bobi Wine anazidi kupitia changamoto nyingi baada ya yeye kuzungumza, lazima aweze kuwa chini ya ulinzi mkali, na kama sio hivyo, kile kinachozidi kufuatia tunamshuhudia akitekwa ama akikamatwa na kuachiwa baada ya muda, jambo ambalo wananchi wengi wa Uganda wanaamini kwamba waweza kutaka Bobi Wine aweze kuwa rais wao. Hivi sasa wanazidi kumtambua Bobi Wine kama rais wao licha ya yale yote anayozidi kuyapitia, ila kipindi na wakati ambapo Jenerali Kaguta Museveni ataweza kupewa mamlaka kikamilifu kwa kuendelea kuhudumu kwa muhula mwingine ama kwa mara nyingine baada ya zoezi hili la uchaguzi wa mwaka 2026, mtazamaji wangu, itakuwa ni kipindi kigumu kwa timu yake Bobi Wine, kwani siasa katika nchi ya Uganda zitaweza kubadilika na hazitaweza kuwepo jinsi ambavyo Bobi Wine na timu yake waliamini kwamba baada ya zoezi hili la mwaka 2026 wataweza kuchaguliwa, wataweza kuingia afisini. Kipindi na wakati ambapo wapo afisini, wataweza kubadilisha baadhi ya sheria nyingi zilizokuwa zikikandamiza wananchi wa Uganda chini ya uongozi wake Rais Kaguta Museveni. Hivyo basi inaonyesha wazi jinsi gani ambavyo yale yote yaliyokuwa yakiendelea chini ya uongozi wake Jenerali Kaguta Museveni kwa mara nyingine yataendelea kushuhudiwa, jambo ambalo Bobi Wine anazidi kulikemea na pia baadhi ya wafuasi wake wanaonekana kutolifurahia kamwe.
Hivyo basi, mtazamaji wangu, ni vyema iwapo wewe hapo utaweza kutuachia maoni yako katika uwanja wa comment section. Je, unakubaliana na uongozi wake Jenerali Kaguta Museveni apewe usukani kuendelea kuongoza nchi ya Uganda ama taifa la Uganda, ama ni sawa Bobi Wine aendelee kupigania kile anachokiamini ameweza kushinda zoezi la uchaguzi mkuu wa mwaka 2026, pia aweze kuleta baadhi ya mabadiliko aliyoweza kuyaahidi kwa wananchi wa Uganda. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.